Ukweli mchungu ndani ya Jambo Kenya.
Hapo hapo kwenye ukweli mchungu, Mheshimiwa Sifuna.
Naam.
Hiyo saa ambayo umeivalia mkononi ilikugharimu pesa ngapi?
Iligharimu dola 200.
Hiyo ni ngapi Kenyan shillings?
Shilingi 20,000.
Oh.
Naam.
Inakaa kama zaidi. Okay.
Ni Sijadanganya kwa sababu hii ukiingia katika ndege ya Kenya Airways utaona inauzwa katika ndege hiyo na bei iko pale.
Haujatudanganya? Okay.
Naam.
Haya, swali lingine.
Naam.
Wewe ni wakili.
Naam.
Sasa hivi aje mtu tu kabisa ambaye amekosea.
Naam.
Akwambie bana wakili, nataka unisimamie kwa kesi hii.
Naam.
Mimi nimewaua watoto wangu wanne.
Naam.
Lakini nataka usimame unitetee nisitiwe ndani. Utachukua hatua ipi?
Kwanza wakili hatetei mtu atiwe ndani. Wakili anatetea sheria na haki itendeke. Ya kwamba iwapo ushahidi umeletwa mbele ya mahakama, uwe ni ushahidi wa kweli ya kuhakikisha kwamba haki imetendeka, kwamba yule ambaye ameua kweli ni yule. Kwa sababu kuna wengine wanakuja kwetu wanatuambia ni mimi nimefanya, kumbe anamficha mwenzake, anamprotect mwenzake. Anaweza kuwa ni bibi yake aliua huyo au watoto, lakini kwa sababu ya ile mapenzi anataka kumprotect mke wake, anasema afadhali mimi niingie jela. Atakuja kuambia kwamba ni yeye alifanya. Kwa hivyo kazi yako kama wakili si kumtetea yule ambaye amefanya makosa eti asiadhibiwe. Ni kuhakikisha kwamba yule ambaye anaadhibiwa ni yule kweli ambaye alitekeleza makosa hayo.
Kwa hivyo yule akija utahakikisha kama kabisa ni yeye amepatikana na hatia, sawa?
Ni sawa, kwa sababu kuna clients wangu wengi ambao wanatumikia kifungo. Kwa sababu na mimi nawaambia kiukweli kwamba haya ambayo umefanya, iwapo polisi wamefanya kazi nzuri, hakuna ambacho kitakuondoa pale. Unanielewa?
Unless polisi azembee.
Unless polisi azembee. Akizembea aharibu kazi, hiyo ni makosa ya prosecution. Lakini iwapo mtu ataleta ushahidi wa kutosha mbele ya mahakama, sisi kama mawakili na pia sisi tuna utu. Shughuli yetu si kuhakikisha kwamba wale ambao wameharibu mambo ama wametenda maovu wameepuka. La, tunataka kwamba adhabu inapotolewa itolewe kwa yule ambaye kwa kweli alitekeleza maovu hayo.
Umelia mwisho lini na kitu gani ambacho kilikufanya hadi ukajikuta umelia kabisa kwa uchungu, Sifuna?
Mimi kuna wakati ambapo unajua mimi nilikuwa katika maeneo ya Western. Kule kwa kweli kuna ufukara mwingi sana. Kuna wakati mmoja baada nilikuwa, I think nilikuwa nimemaliza university, nilikuwa natafuta kazi. Nikapita mama moja kwa unajua hata si kwa soko, yani kwa barabara tu pale nje karibu na nyumbani kwetu. Haya mapera ambayo yana grow wildly. Mama huyo alikuwa amepanga matuta ya mapera kama matatu hivi. Ameketi pale jua kutwa, yani eti aweze kuuza hayo mapera ndio aweze kufanya nini, kununulia watoto wake chakula. Hicho kitu kilinivunja moyo sana, na mpaka kwa leo bado naona sura ya huyo mama. Kwa sababu hata nikijumuisha iwapo angeuza hayo mapera yote labda angekuja kama shilingi 30. Na ukumbuke ni mapera ambayo yanamea kila mahali, so hakuna ati mtu anakuja ati kununua. Lakini mama ameshinda pale mchana kutwa ili kutafutia watoto wake chakula. Hilo jambo lilinivunja moyo sana na mpaka wa leo nalikumbuka.
Ukalia machozi?
Nilitoa machozi bana. Hilo ni kitu ambacho kinavunja moyo sana. So kwa sisi ambao ni watoto wa kijana tunaambiwa watoto vijana tunawapenda sana kina mama. Kwa hivyo ukiona mama amekuwa katika hali kama ile, si jambo la kufurahisha sana.
Asante.
Ukweli mchungu ndani ya Jambo Kenya.